Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, awali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, hatimaye siku zimeisha kuelekea tamasha la Wasafi Festival. Kwa wale wakazi wa jiji la Dar es Salaam, nadhani mmejiandaa vya kutosha kupata burudani safi kabisa na murwa kutoka kwa wasanii wote ambao wewe unawapenda, wasanii wako pendwa kutoka bara zima la Afrika. Ebane, Diamond Platnumz kuelekea tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 2019 ambayo itakuwa ni sherehe ya burudani kwa bara zima la Afrika, sio tu hapa East Africa wala sio tu Afrika Mashariki na Kati, ni bara zima la Afrika, kwa wasanii wako wote pendwa ambao unawapenda kutoka hapa barani Afrika watakuwepo pale kwenye tamasha la Wasafi Festival mwaka 2019. Kuna wasanii kutoka Kongo, kuna wasanii kutoka Rwanda, kuna wasanii kutoka Nigeria, kuna wasanii kutoka wapi, kila pande ya Afrika wasanii wamedokolewa dokolewa na watakuwepo kwenye tamasha hilo la Wasafi Festival mwaka 2019 pale kwenye viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Unakosaje kwa mfano? Ebane, Diamond Platnumz kuelekea tarehe 9 ya mwezi Novemba mwaka 2019 ametudokeza au ametujuza kwamba tayari ticket 70% zimekwisha uzwa, na ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako, so it's better ukachukua tiketi yako sasa hivi, cause zilizobaki ni 30% tu, lakini 70% show tayari ni sold out up to now. Sio mchezo. So up to now ticket 70% zimeisha, watu wamezishambulia kweli kweli, na sehemu ambazo tiketi hizo zinapatikana ametujuza kwamba ni kwenye duka la Esma Platnumz maeneo ya Sinza Afrika sana, Wasafi TV, Mbezi Beach, pia Big Respect Kariakoo na sehemu nyingine kadha wa kadha. Siwezi kuzitaja zote hapa cause nikiendelea kuzitaja na tutamaliza kesho. Sasa Diamond Platnumz ametudokeza kwamba kuna balaa tena kulifanya siku ya tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 2019. Wasanii wengi sana, nitakusomea list ya wasanii wote ambao wataenda kuperform kwenye tamasha hilo la Wasafi Festival mwaka 2019 pale kwenye viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, jiji la Makonda. Tusome kwanza ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuandika kupitia Instagram page yake kuonyesha namna gani ameipania hiyo show na namna gani amejipanga ili kumkabili mpinzani wake Wizkid. Koza kikakizembe basi huenda mzee wa Joro Joro anaweza kumkalisha vibaya sana. Ebane, Diamond Platnumz ameandika hivi: sina cha kuahidi Novemba 9 zaidi ya burudani iliyotukuka. Narudia tena, sina cha kuahidi Novemba 9 zaidi ya burudani iliyotukuka. Pia nina furaha kuwajuza kuwa tiketi 70% ni sold out. Jamani, na ndo kwanza sijui ni tarehe 5 leo, sio? No, ndo kwanza tarehe 6, so zimebaki siku tatu tu, kwamba ticket up to now zimeishauzwa kwa 70%, so zimebaki chache sana. Kama unapatikana mikoa jirani na jiji la Dar es Salaam au unapatikana jijini Dar es Salaam, it's better ukajichanga, jichange change, then nenda kachukua tiketi yako mapema kabisa, cause ukifika ile siku ya tarehe 9 unaweza kukuta mwana si wako, ukazuiliwa kabisa kuingia kwa sababu watu wamejaa, hata sehemu ya kutema mate hakuna, utaingia wapi? So it's better ukajiwahi kabisa mapema ili upate burudani safi kabisa na murwa kutoka kwa wasanii wako pendwa kutoka bara zima la Afrika. Na kama wewe uko mikoa mingine, uko maybe Mwanza, Shinyanga, uko Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Nigeria, uko sijui Marekani wapi, basi macho yako elekeze hapa hapa kwa Middle Simba, subscribe ili usipitwe hiyo siku ya Novemba 9. Aliendelea kwa kusema, na panapo majaliwa pengine mpaka kufikia kesho zinaweza zikawa zote zimeisha. Kumbe kesho zinaisha. Na kwa pamoja tukawa tumeandika historia ya kuwa festival ya kwanza ticket kuisha ndani ya muda mfupi. Kwa wewe ambaye hujapata, wai sasa kupata tiketi yako katika vituo hivi, akavitaja hapo vituo vyote. Naomba nikusomee list ya wasanii ambao wataenda kutumbuiza kwenye tamasha hilo kwenye jukwaa la Wasafi Festival mwaka 2019 jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Wa kwanza kabisa atakuwepo ni Queen Darleen. Queen Darleen atakuwepo pale, tumeka ngoma kama Kijuso na ngoma nyingine kadha wa kadha. Pia Mr. Love Bites Lava Lava tumeka ngoma kama Niue, Gogaga na mangoma mengine kadha wa kadha atakuwepo hapo, bila kumsahau Mbosso Khan Mbosso Mshedede, mzee wa shilingi.
Pia atakuwepo hapo kuhakikisha anakuburudisha wewe ambaye utafikia hiyo siku ya Novemba 9 kwenye viwanja vya Kijitonyama jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Pia atakuwepo, narudia tena, atakuwepo Yankila Msodoki, bila kumsahau Juma Jux mzee wa Sugua atakuwepo hapo, bila kumsahau Gigi Mani, Jiji Mani, pia atakuwepo hapo, Gigi Mahela atakuwepo hapo kuhakikisha anakupa burudani safi kabisa na murwa kutoka kwake, ila hatakupa papa. Papa atabaki nayo yeye mwenyewe hapo, atakupa papa, atakupa burudani safi kabisa na murwa ambayo wewe unastahili. Bila kumsahau, narudia tena, bila kumsahau Ray Vani Vanny Boy pia atakuwepo hapo kuhakikisha anakupa burudani safi kabisa na murwa ambayo wewe unastahili. Hutaki kuisikia tetema, hutaki kuisikia vumbi, kutimuliwa vumbi, hutaki kusikia magoma kama Chuchumaa na magoma mengine kadha wa kadha. So Rayvanny Vanny Boy atakuwepo hapo bila kumsahau. Ngoja niwataje sasa hawa manguli kwa sababu listi ni kubwa sana, listi ni ndefu na wasanii ni wengi ambao wataenda kukiamsha. Nikiwataja wote hapa tutakesha, so it's better niwataje wale wakubwa ambao wataenda kukiamsha hiyo siku ya Novemba 9 mwaka 2019 jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Ebane, kutoka DRC Congo tunaye Innoss'B, mzee wa Boss Eli Bandara. Ebane, so tutakuwepo hapo na mzee wa Otimbi na Timbilio. Unacheje kwa mfano kufika pale kwenye viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Bila kumsahau tunaye mtu mzima Medi. Medi huyu anatokea Rwanda, ni hitmaker wa ngoma ya Slowly, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Afrobeats hapa barani Afrika. Ebane, pia tunaye, narudia tena, tunaye Tiwa Savage kutoka nchini Nigeria. Tiwa Savage kutoka nchini Nigeria atakuwepo pale kwenye viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Unacheje kufika pale kwa mfano? Hivi unakosaje kosaje kwa mfano? Pia tunaye, narudia tena, pia tunaye WizKid Kidayo atakuwepo pale kwenye viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Na ndo kwanza ametoka kuachia Joro, ngoma yake mpya ambayo right now inafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Afrobeats barani Afrika. So mzee wa Joro pia atakuwepo. Hivi unakosaje kosaje kwa mfano? WizKid yupo ndani. Da. Aisee, sipati picha ilo balala WizKid. Ebane, bila kumsahau Mr. CEO, Hitmaker ngoma kadha wa kadha kama Inama, Kanyaga na ngoma nyingine kibao. Tunamzungumzia Diamond Platnumz. Pia naye atakuwepo kwenye viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na ndo mwenye shughuli yenyewe. Sasa jiulize, hapa WizKid, hapa Tiwa Savage, hapa mzee wa Boss Eli Bandara. Namzungumzia Innoss'B, pia atakuwepo. Jiulize, kushoto Tiwa Savage, kulia WizKid. Hujageuka sawa, hujakaa sawa, Diamond huyu hapa, then Innoss'B huyu hapo, mtu mzima Medi kutoka Rwanda huyu hapo. We aise kitanuka. So kama hujapata ticket up to now, jipatie ticket kwenye vituo tajwa ambavyo umevisikia. Pia napenda kukujuza tu kwamba hawa wasanii wote wa nje wamekuja kwa heshima ya Diamond Platnumz. Nimeona WizKid ameongea hilo kwamba atakuwepo Novemba 9 kumsupport kakake, ndugu yake Diamond Platnumz kwenye tamasha hilo la Wasafi Festival, na huenda Diamond ataenda kumsupport WizKid kwenye tamasha lake litakalozunguka pia duniani kote. Pia Tiwa Savage aliposti kabisa kupitia Instagram page yake na kusema, this weekend a queen is coming to Tanzania with big vibes. Wasafi Festival with my bro Diamond Platnumz Simba. Ebana, kitanuka. Msikilize hapa WizKid kidogo.
Yes, my people, Starboy here, November 9th, definitely coming to Dar es Salaam, Tanzania. Shutting it down with my brother Diamond Platnumz, you already know, Wasafi Festival, Starboy.
Naomba nisiongee sana kwa sababu sina mengi ya kuongea, ila kitu ambacho unatakiwa ukijua ni kwamba Novemba 9 kitu kinaenda kunuka pale kwenye viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa wale wakazi wa jiji la Dar es Salaam na mikoa jirani pia, kama unatokea Kenya, Rwanda, Burundi, Oman, unaweza ukapana ungo then ukawasili Dar ili usipitwe na ile tukio ambalo litaenda kufanyika Novemba 9. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Jina langu naitwa Middlesimba.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.